Ama waziri wataalam mikakati katika serikali ambao ni washirika wa Raila Odinga wamepigia debe utendakazi wao serikalini na kumhakikishia Rais William Ruto kwamba hawatang'atuka serikalini kufuatia mkataba wake na Odinga pamoja na Rais William Ruto. Wadadisi wa kisiasa, hata hivyo, wanasema kuwa historia ya Odinga katika siasa za Kenya huenda ikageuka Rais Ruto, kwani Odinga huenda akawa kwenye debe mwaka 2027.
Miezi 8 tangu wao kuchukua usukani, wataalamu wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambao waliteuliwa kama mawaziri Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi na Beatrice Askul wametetea rekodi yao serikalini na kusema kuwa hawang'atuki kamwe.
We're progressing well, I must say, and the country is stabilizing. People can say whatever they want to say, but from where I sit, I can assure you the country is stabilizing. Our economy is starting to do better. The programs that we're running today is to how we can have monies in people's pockets. That's now what we are embarking on.
Kumekuwa na tuhuma kuwa mawaziri hao kutoka upinzani hawana uhuru wa kufanya maamuzi makuu katika wizara zao, huku Odinga akikemea serikali kwa kutoheshimu katiba akiwa jiji la Mombasa wikendi iliyopita na kusema kuwa chama cha ODM kitasimamisha mwaniaji urais katika mwaka 2027.
Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja.
Wadadisi wa kisiasa wakiongozwa na Profesa Peter Kagwanja wanasema kulingana na historia ya Odinga katika siasa za Kenya, Odinga huenda akawania urais katika uchaguzi mkuu ujao, hali ambayo inamaanisha huenda uchaguzi utakapokaribia akajiondoa pamoja na washirika wake serikalini.
I think Raila will be a candidate, Baba the sixth. It is inescapable. The other scenario you want to look at is Raila now returning to the opposition. And I can see Gachagua, Kalonzo, and others with a lot of jitters. Because, as I said, Raila does not play second fiddle to nobody. And therefore, when he comes to the opposition, he'll come demanding support. And I'm sure he's going to get resistance. But politics is a game of the possible. So you don't know what the opposition is going to decide.
Katika historia yake ya siasa, Odinga amekuwa akitia saini mikataba na serikali tangulizi za Kenya, kuanzia Rais Daniel Moi, Rais Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na kwa sasa Rais William Ruto. Apollo Kamau, TV47.